Kwa kuwa mimi ni mwenyekiti wa haki za binadamu na sheria mkoa wa Kaskazini Pemba wa chama cha ACT, kutokana na nafasi hiyo inanifanya moja kwa moja kuwa ndio mdomo wa wana ACT mkoa wa Kaskazini Pemba. Nahitajika kuwasemea kwa kila lile kero ninaloliona lipo, yale manunguniko yanayokuwepo pia yote nina haki ya kuyasemea. Na wiki iliyopita niliwahi mimi binafsi kwenda ofisi ya kwa mkuu wa mkoa, nikaenda nikamwambia mama yule, watu wa mkoa wa Kaskazini wanalalamikia suala la meli. Hii serikali isijitie upofu. Miaka hii miwili iliyopita wakajifanya kwamba washasahau mambo yaliyotokea ndani ya miaka miwili iliyopita. Miaka miwili tu iliyopita serikali iliwaachia wananchi wakaipanda meli ambayo meli hiyo ilikuwa ikija bandari ya Wete kwa wiki mara moja. Wakaipanda meli zaidi ya watu 4,000, hatimaye ikaenda ikawazamisha ikawaua Wazanzibari karibuni 4,000 kwa mkupuo. Dakika hii serikali ishasahau kama hilo lilitokea. Tayari washafanya ufukunyuku, meli isharudia ile ile wiki siku moja, Jumamosi mpaka Jumamosi, jambo ambalo wananchi watajisokomeza, kila mwenye shida yake asubiri siku hiyo ya meli ya Jumamosi. Wanakuwa wengi, wanapita kiasi. Ukitilia maanani wengine ni wagonjwa, hawapelekeki mkoani. Kwa kweli hii serikali inakuwa mena ishangaa sana na hawa watendaji wake. Basi hata swala hili kwa kweli ile hitaji master na madigrii hili kuliona. Waichukua meli iliyokuwa ikiingia wiki mara mbili hapa Wete, waipangia ruti za mkoani. Hali ukijua mkoa wa Kaskazini wanakuwa na wagonjwa wasafirisha wengi tu, hawapelekeki mkoani. Kwa kweli hii serikali inakuwa mena ishangaa sana na hawa watendaji wake. Basi hata swala hili kwa kweli ile hitaji master na madigrii hili kuliona. Waichukua meli iliyokuwa ikiingia wiki mara mbili hapa Wete, waipangia ruti za mkoani. Hali ukijua mkoa wa Kaskazini wanakuwa na wagonjwa wasafirisha wengi tu. Leo amchukue mtu mgonjwa hapa kwa magari usiku kucha, mgonjwa afike kuchoka, afie ndani ya gari, hajafika ndani ya meli mkoani. Dhiki yake ilivyo. Kishingizio tunaambiwa kwamba serikali iliwakatalia wamiliki wa meli ile kuongeza bei ya nauli kutokana na gharama za uendeshaji. Sisi wananchi tuambiwao tuwaone huruma, tunatamka hivi tamko letu. Na mimi mdomo wangu sijisemei mie, na wasemea wananchi. Na hata nilipokwenda nikampelekea malalamiko hayo mkuu wa mkoa, nilimwambia kwamba natoa wiki moja, kama sikuona mabadiliko nitakwenda kwenye press za vyombo vya habari. Tunawaambia serikali, tunawaomba wamiliki wa meli ile warudi kama ilivyokuwa, kwa wiki moja waje mara mbili bandari ya Wete, na hizo gharama za uendeshaji zilizoongezeka, kama nauli ni shilingi 30,000, sisi tuko tayari. Tuko tayari 30,000 ya Wete kuliko 25 ya mkoani. Adhabu yake sisi ndo tunaoijua, iwe 30,000 lakini ije Wete kuliko 20,000 tu ya kwenda mkoani. Gharama zake tunazijua sisi. Sisi ndo tunaosafiri, ndo tunaozijua. Kwa hivyo na twaiambia serikali, sisi wananchi wenyewe tu tayari ije wiki mara mbili, hata kama nauli ni 30,000, sisi wananchi tuko tayari, kuliko kuja wiki mara moja, ili wapunguze wale wasafiri wasiundamane kwa wingi, halafu wakatuua tena. Ikiwa waliona kwamba kwa kweli, maana serikali mkweli ilikataa, nasikia ilimkatalia mwekezaji wa meli hii kwamba asiongeze nauli, lakini sasa waliangalia noti upande mmoja, gharama za uendeshaji lazima zinaongezeka kweli, na Wete ni mbali ukilinganisha na mkoani, kwa hivyo gharama za Wete zitakuwa kubwa. Kwa hivyo sisi tushamridhia mwenye meli ile kwa wiki aje mara mbili kama kawaida, aje zake Jumanne aondoke Jumatano, aje Jumamosi aondoke Jumapili, na gharama ongeze, na si wananchi tu tayari, kuliko dhiki hii tunaoipata. Watu wajitwika wagonjwa ndani ya magari wakimbilia mkoani kwenda safirisha, hajafika mgonjwa afa barabarani, hajafika hata kule mkoani, licha kwenda kufa melini, mkoani hajafika, afa barabarani. Sasa wao waliangalia upande mmoja wa noti, wakaona hawa wananchi wetu sisi tuwapenda, sijui itakuwa kuongezea gharama za maisha. Kama watupenda angalitupunguzia bei ya mchele, Serikali ikagharamika, ikakubali kugharamika, ikapunguza bei ya mchele, hapo ikaonesha mapenzi kwetu. Wasitudanganye kwa kuizuia meli kuongeza bei kwamba eti watupenda sie. Hayo si mapenzi, huo ni uadui. Sasa ndugu zangu, bado mimi nitaendelea kuishauri serikali, kwa sababu hii serikali iongoza watu, haiongozi magubi, na watu wanakuwa na mitazamo tofauti. Hivyo ndio inavyokuwa. Mimi nimeelekea huku, lakini aliyekusha kuliani kwangu kaelekea huku, aliyekuchotoni kwangu kaelekea huku. Kwa hivyo kila mtu na mwelekeo wake. Sasa si kwa kuwa kwamba eti wananchi hawana midomo ya kupazia sauti, sisi tuliona midomo ya kupazia sauti, tutaendelea kupaza sauti kuielekeza serikali. Sasa kutusikiliza na kutokutusikiliza ni jambo jingine, lakini sisi tutaendelea kuielekeza serikali iende hivi, iende hivi, iende hivi kwa mafanikio na ustawi wa jamii.